Ebane, design fulani kumekucha, mambo yamekuwa mengi afu muda ni mchache of course. Ukiangalia story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii kila siku, mambo yanazidi kuwa mengi, artist wanazidi kuripuana kila siku, especially ukiangalia mtu kama Mashalove kila siku anaendelea kuwatupia madongo wenzake, kati mwenyewe ukimwangalia hana mbele wala nyuma, lakini amekuwa wa kwanza kuwakandia au kuwakanyagia wenzake. Leo kupitia moja ya exclusive ambayo alikuwa anafanya, aliweza kufunguka mengi. Moja ya kauli ambazo alizokuwa akiongea, anasema kwamba yeye ndo msanii mzuri kuliko wote, japokuwa ukiangalia lile titi ni hatari. Yes, alianza kumsema vibaya Bibi Zuchu na aliweza kumwambia kauli mbalimbali. Moja ya kauli hiyo alikuwa anamwambia kwamba tako la Zuchu ni kama chuchu yake, yani chuchu ile ndio kama tako lake. Sasa ni moja kitu ambacho kimeleta picha tofauti kwamba jinsi gani amemdharau mwanadada huyo Mzanzibari, na mzungumzia Zuhura ni Zuchu. Yes, mpaka sasa hivi Zuchu bado hajatoa tamko lolote kwamba amechukuliaje hiyo, japokuwa Zuchu amechukulia kwa upande wa hasira sana, amemind kinoma noma, lakini Mashalove design fulani kama anaona sifa au sijui ndo kutafuta kiki na nini, lakini juu ya yote bado ni msanii ambaye amekuwa akiwadhihaki sana wenzake, hajiangalii yeye, lakini amekuwa akiwadhihaki sana wenzake na nini. Juzi aliweza kufunguka kwamba Anjella sababu za kutoka Konde Gang, Anjella kumbe ni mjamzito na huo ujauzito amepewa na mtu mzima Harmonize ambaye pia ni CEO wa Konde Gang. So ili mambo yaliweze kufunikwa yasiwe mengi, ndio maana ikabidi Anjella aweze kutimuliwa pale Konde Gang ili mambo yawe sawa kabisa, japokuwa hadi sasa tunaona pia maisha ya Konde Gang yamekuwa magumu sana baada ya kuondoka pia Chidi pamoja na Kill. Pale amebaki tu yani Ibra TZ ndo amebaki pale Konde Gang, kwa maartist wote wameweza kuondoka, na ukiangalia aliyekuwa mpenzi wake Kajala pia naye ameweza kuondoka. Yeyote ameweza kufunguka huyu mwanadada Mashalove ni mwanadada ambaye anakaa mjini kwa ajili ya kiki, ana kiki nyingi sana na vituko vingi. Hata ukiangalia kwenye Event Express ambazo kwa wanatoka kina Diamond Platnumz, basi na akitoka huko inakuwa ni shida, ni hatari, huwa anachafua hadi hali ya hewa, kwa sababu ni mtu ambaye anajichetua kweli kweli, sio kidogo, yani anajichetua kweli kweli. Ni mwanadada ambaye ameshindikana hapa mjini. Basi wambea wataalamu ambao wa mambo tunaingia in deep zaidi ili kufanya research na kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa mjini kwa sasa. Ukiangalia this time mambo ambayo yanaendelea kama hayo, issue kubwa ambayo imeteka vichwa vya habari mbalimbali, magazeti, social media zote, kwa Instagram, Facebook, kwa Twitter, ni story kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo Harmonize bado ametake headline, vichwa vya habari vikubwa vyote amevichukua kwa sababu bado kwa trending baada ya kutengana na mpenzi wake, mama watoto wake ambaye anafahamika kama Kajala Masanja, na moja ya kapo ambayo watu walikuwa wanaiheshimu sana, watu wanaifuatilia, watu wanaiangalia kapo hiyo, kwa sababu ni kapo ambayo ilikuwa na mambo mengi sana. Hata wakati inaanzishwa ilikuwa na mbwembwe kweli kweli. Kama mtu mzima Harmonize aliweza kununua ndinga mbili mpya aina ya Range Rover Discovered. Yes, ni ndinga za thamani moja sio chini ya milioni 280. Alichukua gari hizo mbili, Kajala 1 pamoja na Kajala 2. Yes, hadi aliweza kutorea nyimbo ya gari hizo na kumsifia mrembo wake huyo Kajala. Lakini pia Harmonize alifika mbali zaidi, aliweza hadi kutoa album. Album yake aliyotoa, nusu ya album aliweza kumwimbia mpenzi wake huyo ambaye anampenda kweli kweli, yani Kajala. Yes, nini maoni yako? Dondosha maoni yako. Kikubwa na kukumbusha kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, time yako subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha turn on notification ili uendelee kuhabarika na habari mpya kila siku ambazo tunazokuwa tunazidondosha hapa karibu na smartphone yako. Yes.
Story ni hiyo, story ya Harmonize pamoja na Kajala ni moja ya tukio ambalo limeteka vichwa vya habari mbalimbali, lakini pia tukirudi kwa Masharavo, bado Masharavo anaendelea kukichafua, anaendelea kuwakandia wasanii wenzake, anaendelea kuwachafulia. Kwa mfano, anaenda kumchafulia huku Zuchu kwamba kichuchu chake, unafahamu ushakuona ziwa la Masharavo lile kukupiga nalo usoni unaweza ukazimia, lakini yeye bado anamsema mwenzake. Lakini Zuchu pia yeye hajazungumza chochote. Tunafahamu Zuchu ni mstaarabu, hana mambo mengi, ambaye kwa sasa anatoka na mtu mzima Simba Mondi Bin Laden, japokuwa bado hajawa official zaidi, lakini tunaona ule ukaribu kati ya Diamond pamoja na Zuchu ni ukaribu mkubwa kweli kweli. Hata wakitoka party hizi, kwenye wakitoka out, basi wanakuwa wote, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz tayari anatoka kwenye mahusiano na Zuchu, lakini bado haijawekwa wazi kwamba yes, Diamond Platnumz ni kweli anatoka na Zuchu au ni story tu ambazo zinafanya zilete attention ili wanataka watoe ngoma au kuna kitu ambacho wanataka wakifanye, kwa lazima watengeneze attention ya watu wazidi kuwafuatilia, au ndo walikuwa wanataka wazime ile kiki kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Hiyo yote bado haijafahamika kwa sababu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo karibu, lakini bado hawajaweka wazi means what, kwamba je, mahusiano yao yapo serious kweli au ni mahusiano ambayo yapo tu yana hang hang, kwa sababu Zuchu wala utakuta anatumia message za mahaba mtu mzima Mondi, anamuita kama baby nini na nini, lakini Diamond hatujaona ku appreciate 100%. Yes, hatujajua kwa nini kwamba Diamond Platnumz yeye hampendi au hamzimii Zuchu, lakini mwanadada Zuchu bana, yeye utaona tu makopa kopa kama yote, vitu kama vote ambavyo anamfanyia mtu mzima Simba Mondi Bin Laden, lakini Simba yeye hana mambo mengi, huwa mara chache sana ana show love, ana appreciate kwa kile anachokifanya mwanadada Zuhura. Yes, hii ni The Third TV, ni YouTube channel namba moja kwa ajili ya burudani zote za mastaa, taarifa zote za mastaa. Basi kazi yetu kuhakikisha kwamba wewe haupitwi na jambo lolote, tunakusogezea karibu na smartphone yako. Kikubwa hakikisha tu umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea, kisha turn on notification ili uendelee kujihakikishia kupata hizi habari kemkem pindi tu pale zinapotoka. Yes, endelea kuwa nasi karibu all time. Leo ni ile party ya mtu mzima Jux kutambulisha albamu yake rasmi. Yes, usikae mbali na The Third TV, tutakuwa live moja kwa moja kurusha tukio hili, lakini pia tutakusogezea matukio yote ambayo yatatokea kutokea huko katika hiyo uzinduzi wa albamu hiyo. Yes, nakutakia asubuhi njema, endelea kukaa hapo hapo kufuatilia The Third TV kwa habari bora za kimichezo za mastaa zote. Yes, thank you so much kwa time yako. Tukutane tena baadaye. Bye bye.